Na mahakama imeanza nadhani kwenye saa 3:20. Kesi namba 16 ya mwaka 2011 Jamhuri dhidi ya Alfani Bwire, Adam Hassan Kasekwa, Adamo Mohamed Abdalla Lingwenya na Freeman Aikael Mbowe. Jaji, habari za asubuhi, tuendelee na siku nyingine. Jaji, wakili wa serikali mpo tayari? Wakili wa serikali wanasema naomba radhi, tumeingia wakati huo umeshaingia. Jaji anasema sawa. Wakili wa serikali Kibona anawatambulisha mawakili wenzake. Kuna Robert Kibona, Nasoro Katunga, Ignace Mwanuka, Esther Martin, Tuliwamanya Majigo. Wa upande wa utetezi Kibatala anawatambulisha wenzake Advocate Peter Kibatala, Advocate Jonathan Mdeme, Fred Kihio, Advocate John Maria, Sisi Alois, Alex Masaba, Advocate Idi Msagana, Gaston Garubibi, Evarista Kisanga na Faraji Mangula pamoja na Maria Mushi. Wa mwisho ni Bonifasia Mapunda. Wakili Kibatala anasema wakili Dickson Matata anaombewa ruhusa, mdogo wake anafanyiwa operation hospitali ya Lugalo. Jaji anauliza upande wa serikali. Upande wa serikali wanasema hakuna shida, wako tayari kwa ajili ya kesi hii ndogo, ambapo shahidi watatu yupo tayari kuendelea na kutoa ushahidi wake. Jaji anamuita wakili John Maria. John Maria, tuendelee na wakili watatu. John Maria anajibu shahidi yupo tayari. Jaji anaandika kidogo, kimya mahakama. Jaji anasema shahidi watatu aendelee na utetezi ambaye ameandaliwa, tafadhali anaweza kuja. Shahidi mdada anatokea nyuma kabisa ya chumba cha mahakama, anaenda kizimbani. Jaji anamweleza shahidi, upo mahakamani, ondoa hofu, nitakuuliza majina yako na nitakuapisha. Wakili wa utetezi atakuongoza kwa maswali, wengine watakuuliza maswali na mawakili wa serikali watakuuliza maswali pia. Huna haja ya kuogopa, tupo hapa kutafuta haki. Jaji anasema hivyo, anamwambia shahidi, unaitwa nani? Shahidi anasema naitwa Lilian Kibona, dini Mkristo. Shahidi, na hapa mbele ya mahakama hii kuwa ushahidi nitakaotoa utakuwa ni ukweli, ukweli mtupu, Mungu nisaidie. Jaji anamwambia Lili, utachagua kukaa au kusimama, hata ukikaa nitakuona. Jaji anamkaribisha wakili Maria. Wakili Maria, endelea. Maria anamuuliza shahidi, unaishi wapi? Shahidi Lili anasema Chalinze, mkoa wa Pwani. Maria anasema sehemu gani Chalinze? Shahidi Lilian anasema Ramboni, Chalinze Ramboni. Jaji anauliza ni mtaa upi? Huo ni mtaa? Shahidi Lili anasema ndio. Maria, unaishi na nani? Shahidi, naishi na mume wangu na watoto ambao kwa sasa naishi na mume wangu na watoto ambao kwa sasa mume wangu anashikiliwa. Jaji anauliza ni miongoni mwa washtakiwa? Shahidi anasema yes. Mume wako ni kati ya washtakiwa. Sorry, ngoja nitafute tena angle nyingine, samahani sana. Yes. Shahidi, mume wako na watoto ambao ni miongoni mwa washtakiwa. Shahidi anasema ndiyo. Wakili Maria anamuuliza mume wako anaitwa nani? Shahidi Lili anasema mume wangu anaitwa Adamu Halfani Kasekwa. Mali hapa namuita mshtakiwa wa pili, nitakuwa namaanisha pia ni yeye. Shahidi akasema ndiyo. Wakili Mali anamuuliza mmeoana lini? Shahidi anasema mmeoana lini? Shahidi anasema tarehe 8 mwezi wa 8 2016. Wakili Mali anamuuliza kwa ndoa ipi? Shahidi anasema kwa ndoa ya kiserikali. Maria, mlikuwa mnaishi wapi? Shahidi anasema pale pale Chalinze. Wakili Mali, unaweza kutukumbusha mmeo alikuwa anafanya kazi gani wakati huo? Shahidi ambaye ni Lilian anasema alikuwa Sengere. Wakili Maria, alikuwa anafanya kazi gani nyingine? Shahidi Lilian alikuwa hana kazi nyingine zaidi ya hiyo ya serikali. Wakili Mara na Luka nakuja mwaka 2020. Mme wako alikuwa anafanya kazi gani?
Shahidi, alikuwa anafanya shughuli zake za biashara. Wakili Mallya, mwanzoni mwa miezi mitatu mwanzoni mwezi wa 8 mwaka 2002 unakumbuka kilitokea kitu gani na kati yako na mme wako? Shahidi anasema mme wangu alikuwa Moshi, tulikuwa tunawasiliana naye vizuri tu. Wakili Mallya, kabla ya kwenda Moshi mlikuwa na hali gani kati yako na mme wako? Shahidi, palikuwa na mawasiliano mazuri. Wakili Mallya, kabla hujaenda Moshi kitu gani kilitokea? Shahidi, rafiki yake Lingwenya aliwasiliana kuwa kuna kazi imepatikana Moshi. Wakili Mallya, unaweza kukumbuka siku na saa ya hayo mawasiliano? Shahidi Lilian, hapana, sikumbuki. Jaji anaingilia anasema, unasema palikuwa na mawasiliano kati ya mmeo na Lingwenya? Shahidi, ndiyo, kwamba Lingwenya alimpigia simu kuna kazi imepatikana Moshi. Jaji anaitikia ndiyo. Wakili Mallya, shahidi, mimi ni kama mke wake alinishirikisha. Anajibu shahidi, alikuwa mume wake alinishirikisha. Mimi kama mke niliruhusu. Wakili Mallya, jambo gani lilifanyika kabla mume wako kwenda Moshi? Shahidi, nakumbuka walikutana na Lingwenya wakaenda kwanza Morogoro, wakarudi, waliporudi wakajiandaa kwenda Moshi. Wakili Mallya, hali ya mume wako kiafya wakati anaenda Moshi, hali yake ilikuwaje? Shahidi, ilikuwa nzuri, inamruhusu kwenda kufanya kazi. Wakili Mallya, hali nzuri unamaanisha nini? Mwambie mheshimiwa jaji. Shahidi, haumwi na kwamba anaweza kwenda Moshi. Wakili Mallya, kitu gani kilifuata baada ya kwenda Moshi? Shahidi Lili alinitaarifu kuwa amefika Moshi. Wakili Mallya, nini kiliwakuta? Sorry. Wakili Mallya anasema mlikuwa anamuhoji, mlikuwa mna. Wakili Mallya anasema siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 2020 kitu gani kilitokea? Shahidi ambaye ni Lili anasema alinipigia na akaongea na watoto. Tulipokuwa tunaongea akasema hebu subiri, subiri. Wakili Mallya, ilikuwa kwenye saa ngapi? Kama ilikuwa saa ngapi na kama saa 1? Wakili Mallya, alipokuambia subiri kidogo nitakupigia kidogo, kitu gani kilifuata? Shahidi, nilipoona muda umeenda, ilipofika saa 10 ilibidi nimpigie. Simu ikaita ikaita ikakata, ikapokewa, lakini kila nikisema halo halo sisikii mtu akiongea. Wakili Mallya, unaweza kukumbuka namba ya simu uliopiga ambapo ulikuwa unaongelea? Shahidi, sikumbuki kichwani, lakini ipo kwenye simu yangu. Wakili Mallya, baadaye nini kilifuata baada ya simu kutokupokewa? Shahidi, baadaye ikawa haipatikaniki. Wakili Mallya, kitu gani kilifuata? Shahidi, kwa kuwa ilikuwa na namba nyingine ya Lingwenya, nikampigia Lingwenya. Wakili Mallya, baada ya kumpigia Lingwenya, shahidi, ikawa inaita tu mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka kesho yake inaita, haipokelewi. Wakili Mallya, sasa wewe anamuuliza wakili, sasa wewe
Sasa Wakili Mallya, sasa wewe ulipata hisia gani baada ya kuona inaita hadi kesho yake haipokelewi? Shahidi, niliona labda ni mambo ya kazi, sikuwa na wasiwasi wowote. Mallya, baada ya hapo kitu gani kilifuata baada ya kuhisi mambo ya kazi? Shahidi, sikuwa na mtu mwingine yoyote wa kumuuliza zaidi ya Lingwenya. Shahidi, wewe ulichukua hatua gani? Shahidi, sikuwa na namna yoyote zaidi ya kusubiri simu kutoka kwao. Mallya, una mtoto unasema ana umri gani? Shahidi, ana miaka 3 na miezi 9. Mallya, nataka wa nane, kitu gani kilitokea? Shahidi, nakumbuka ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2020. Niliamka asubuhi ikiwa siku ya Jumapili, mtoto alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Jaji, mtoto wa jinsia gani? Shahidi, wa kike. Mallya, kwa nini unakumbuka kuwa ilikuwa siku ya Jumapili? Shahidi, sababu ilikuwa siku ya ibada. Mallya, ikawaje?
Shahidi: sikwenda ibadani, badala yake nikaenda hospitali. Malia: ikawaje huko hospitali? Ikawaje huko hospitali? Malia: hospitali gani? Shahidi: hospitali ya serikali pale Chalinze. Malia: baada ya kupokelewa hospitali? Shahidi: nilipatiwa huduma nikarudi nyumbani. Malia: baada ya kurudi nyumbani niliona miguu ya watu kama imekanyaga. Wakati natoka nyumbani nilifunga mlango, lakini niliporudi nilikuta milango ipo wazi. Malia: ule mlango ulikuwa katika hali gani? Shahidi: kama mlango ulikuwa wazi na kitasa nikakuta kimevunjwa. Malia: ni kitu gani kikatokea? Shahidi: kwa akili ya haraka haraka nilijua wezi. Cha ajabu kila kitu nilikuta vipo, kitu kama TV lakini vipo. Malia: he, ikawaje?
Tuliishia kwa Lilian amefungua mlango, amekuta mlango wake umefunguliwa, si ndo hapo?
Ya, tuliishia hapo hapo.
Malia, baada ya kurudi nyumbani niliona miguu ya watu kama imekanyaga. Wakati natoka nyumbani nilifunga mlango wangu, lakini niliporudi nikakuta mlango ipo wazi. Malia, ule mlango ulikuwa katika hali gani? Shahidi, mlango ulikuwa wazi na kitasa nikakuta kimevunjwa. Malia, kitu gani kikatokea? Shahidi, kwa akili ya haraka nilijua ni wezi. Cha ajabu kila kitu nilikuta vipo, kama TV vipo. Malia, ehe, ikawaje? Shahidi, nikaingia ndani nikakuta nguo zimemwagwa chini. Jaji, za mme wako? Shahidi, zote zimemwagwa na mabegi yamefunguliwa. Shahidi, kuna begi alinunua Kongo, nilipokuja nikakuta halipo. Jaji, ulisema begi la jeshi alinunua Kongo, unamaanisha? Shahidi, alinunua Kongo begi lenye mabaka mabaka ya jeshi. Malia, kitu gani kilifuata? Shahidi, nilienda kuuliza majirani zangu. Shahidi, alinunua Kongo. Hapa imejirudia, sorry. Malia, kitu gani kilifuata? Shahidi, nilienda kuuliza majirani zangu. Malia, jirani yako anaitwa nani? Shahidi, anaitwa Judith Charles. Malia, lengo la kwenda kwa jirani lilikuwa nini? Shahidi, nilienda kuuliza kama mme wangu amekuja nyumbani, wamemuona, kwamba kuna kitu huenda alikuja kukifuata kwa haraka. Malia, jirani alikwambiaje? Shahidi, kuna magari yalikuja hapa ya kipolisi, mmoja alikuwa amevaa sare na wengine wamevaa kiraia. Jaji, ndiyo. Malia, taarifa nyingine alikupa jirani yako yupi? Shahidi, kwamba mapolisi walimuita na lengo la kuniulizia mimi. Baada hapa samani, hapa imekuja sijui ni shahidi. Baada ya hapo walishuka kwenye magari wakaingia ndani. Malia, yeye jirani alikuwa anafanya nini wakati huo? Shahidi, alikuwa anashuhudia wakati wanaingia ndani ya nyumba yangu. Malia, kitu gani kingine walikufahamisha au kukupatia? Shahidi, walisema walichukua begi, vyeti vyake vya kijeshi, vyeti vya kijeshi vya damu, walichukua na hati ya umoja, walichukua kadi ya pikipiki. Malia, kitu gani kingine alikwambia? Shahidi, aliongozana na mkuu wa upelelezi Chalinze. Malia, aliongozana na mkuu wa upelelezi Chalinze alikuwa ni ameongozana na akina nani? Shahidi, jirani yangu aliongozana na mkuu wa upelelezi, aliacha na namba ya simu kwa jirani. Jaji, kwa ajili ya nini? Shahidi, alisema kama kuna lolote ambalo hajalielewa ampigie simu. Malia, siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 Jumapili nyumbani, sorry, narudia. Malia, siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 Jumapili, nyumba imesachiwa na umekuta namba ya simu ya mkuu wa upelelezi Chalinze. Kitu gani kilifuata? Imeishia hapo. Anasema Malia, siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 Jumapili nyumba ilisachiwa na ukakuta Namba ya simu ya mkuu wa upelelezi Chalinze. Kitu gani kilifuata? Samahani, kama kuna mtu amewasha maiki yake naomba azime. Kitu gani kilifuata baada ya hapo?
Nimeshamzimia.
Shahidi: nilimpigia simu, yeye aliniambia kuwa alipigiwa simu tu kuwa inabidi waongozane kwenda kusachi kwenye nyumba ya Adam Kusekwa. Mallya: alikufahamisha kuwa alipigiwa simu na nani? Jaji: mnasikia au mvua inasababisha kupoteza utulivu, tuhairishe? Jaji: Nisikilize mawakili. Mallya: Mheshimiwa Jaji, naomba tubreki kidogo kwa sababu shahidi akitumia sana nguvu anaweza kupoteza energy, huenda akawa na siku ndefu. Jaji: upande wa serikali. Wakili: serikali hatuna pingamizi. Jaji: kama mvua imeacha kidogo, hebu tuendelee kidogo ili ikirudi na tukashindwa tutahairisha. Jaji: uliishia kuhusu kumpigia simu mkuu wa upelelezi Chalinze. Mallya: nimuulize mkuu wa upelelezi Mallya: nilimuuliza mkuu wa upelelezi alijibu kitu gani? Shahidi: alisema amepigiwa simu kutoka Moshi. Jaji: naomba mvua. Jaji: naona mvua haitui. Muda wa kuendelea siwezi kukadiria kwa muda gani. Kwa muda mchache na hairisha shauri. Jaji anatoka nje. Jaji naendelea. Jaji amerejea na mvua imekatika sasa. Kesi inatajwa. Kesi namba 16 ya mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Alfan Bwile, Adam Hassani Kusekwa, Adamo, Mohamed Abdalla Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Jaji: Wakili John Mallya endelea. Mallya: baada ya kuwa ameshakwambia kuwa alipigiwa simu kutoka Moshi, kitu gani kilifuata? Shahidi: muda ulikuwa umeshaenda, nikasema kesho yake niende kwa sababu sikuamini alichoniambia. Mallya: kesho yake ikawaje? Jaji: tunasikilizana kama mvua inasubiri mimi. Sorry, hapa nasoma kama ilivyoandikwa. Jaji: tunasikilizana kama mvua inanisubiri mimi, imeanza kunyesha. Hapa sijaelewa alimaanisha nini. Mallya, ulisema ulienda kituoni kesho yake. Shahidi: kituo cha Chalinze. Jaji: sasa ilikuwa Jumatatu. Mallya: tarehe 5 umempigia umemkosa. Tarehe 9 ukakuta umesachiwa. Kitu gani kilitokea tarehe 5 na tarehe 10 na Jumatatu pale kituoni? Shahidi: nikaomba kuonana na mpelelezi. Nilipomuona nikajitambulisha kuwa mimi ni yule dada ambaye mmekuja nyumbani kusachi. Mallya akakwambiaje? Shahidi: akasema kama nilivyokueleza, sina ambacho nakijua zaidi ya kuchukuliwa na kusindikizwa kwenda nyumbani kwako kusachi. Sina ninachokijua zaidi. Mallya: ulikuwa unafanya jitihada gani zingine? Shahidi: nilianza kutafuta namba za mke wa Ling'wenya. Mallya: awali ulituambia namba za Ling'wenya ulikuwa nazo na ukampigia. Za mke wake unazitafuta, za Ling'wenya ulitoa wapi? Za mke wake ulizitafuta, za Ling'wenya ulitoa wapi? Shahidi: ni mtu wa karibu na mume wangu, rafiki yake tunasema siku wanaondoka walikuwa naye. Mallya: ulitumia njia gani za kupata namba za mke wa Ling'wenya? Shahidi: nilimtafuta mwenzake Shikunzi aliyekuwa anaishi nao Kimara. Jaji: mwenzao kwamba alikuwa askari jeshi? Shahidi: ndiyo. Mallya: alikuwa Kimara anakaa na nani? Shahidi: alikuwa anakaa. Mallya: Kimara anakaa na nani? Shahidi: alikuwa anakaa karibu na Ling'wenya. Malia: Kilichofanya umtafute Shikunzi ili kumtafuta mke wa Ling'wenya? Shahidi: nilitaka kumuuliza mke wa Ling'wenya ili kumuuliza huko kwake ni nini kilikuwepo kinaendelea. Jaji: kwa nini hukumtafuta Shikunzi? Tunaendelea. Shahidi: nilimtafuta na mwenzao Shikunzi aliyekuwa anaishi nao Kimara. Naona hapo imejirudia, nimesoma kama ilivyo. Jaji: mwenzao kwamba alikuwa askari jeshi? Shahidi: ndiyo. Malia: alikuwa Kimara anakaa na nani? Shahidi: alikuwa anakaa karibu na Ling'wenya. Malia: kilichokufanya umtafute Shikunzi ili umtafute mke wa Ling'wenya ni nini? Shahidi: nilitaka kumuuliza mke wa Ling'wenya ili kumuuliza huko kwake ni nini kilikuwa kinaendelea. Jaji: kwa nini inajirudia? Samahani, naomba nisisome. Shahidi: alikuwa ni majirani. Shahidi: akafanyaje? Shahidi: alinipatia namba ya mke wa Ling'wenya. Malia: ulifanya hatua gani? Shahidi: nilimpigia mke wa Ling'wenya. Ilikuwaje siku ya Jumatatu? Na yeye akaniambia siku ya Jumapili ambayo ni jana yake walienda nyumbani kwake wakafanya upelelezi. Upekuzi. Malia, ni nini kilifuata baada ya hapo? Shahidi: akaniambia baada ya hapo walienda kwa mwingine anaitwa Bwile kumtafuta mke wa Bwile. Nikamwambia wewe huko jirani huko. Nikamwambia wewe huko jirani huko mtafute mke wa Bwile. Malia, ni kitu gani alikueleza mke wa Ling'wenya? Shahidi: nilitaka kujua kama na kwake walienda kusachi, akaniambia wameenda kusachi na akaniambia pia tumtafute mke wa Bwile. Sorry, message zinajirudia na nitasoma kama zilivyo. Malia, ulipata namba ya mke wa Bwile na unaweza kukumbuka majina yao? Shahidi: mke wa Bwile anaitwa Amama Isam na mke wa Ling'wenya anaitwa Mama Someye. Malia, nini kinafuata? Shahidi: mke wa Bwile alikuwa Dar es Salaam, akasema inabidi nitoke Chalinze nije Dar es Salaam. Jaji: alisema utoke wapi? Sorry, narudia. Shahidi: mke wa Bwile alikuwa Dar es Salaam, akasema inabidi nitoke Chalinze nije Dar es Salaam. Jaji: alisema utoke wapi? Shahidi: Chalinze nije Dar es Salaam. Malia, hii sintofahamu yote ilitokana na nini? Shahidi: kutokana na kutokujua mwenza wangu yuko wapi, namtafuta simpati, alafu nyumbani wamekuja kusachi. Malia, baada ya kushauriwa ulichukua hatua gani? Shahidi: nilitafuta nauli nikaja Dar es Salaam. Malia, ulikuja lini? Shahidi: sikumbuki. Malia, kufikia Dar es Salaam. Malia, baada ya kufika Dar es Salaam nini kilifuata? Malia, baada ya kufika nini kilifuata? Shahidi: tulishauriana tuanze kutafuta vituo vyote vya polisi. Malia, unaweza kujua nyumbani kwake Bwile? Shahidi: ni maeneo ya Temeke. Malia, unaweza kukumbuka mlianzia wapi? Shahidi: kituo cha polisi cha Ng'ombe. Malia: ndiyo. Shahidi: tukajitambulisha kuwa sisi wame zetu wamekamatwa na hatujui wamepelekwa kituo gani. Malia, mlikutana na polisi gani? Shahidi: polisi wa zamu. Malia, mkajitambulishaje? Shahidi: kwa majina yetu na waume zetu. Malia, baada ya hapo yule askari alifanyaje? Shahidi: akaanza kupekua kitabu kwa kuangalia yale majina ya waume zetu, hatukuyaona. Malia, baada ya kutokuyaona majina mlitafuta kitu gani? Mlitafuta kitu gani kilifuata? Shahidi: tulienda kituo kingine. Malia, kituo gani?
Shahidi: Central Police Dar es Salaam. Malia: Ikawaje? Shahidi: Ni vile vile tu tukajitambulisha kwamba sisi na waume zetu wameletwa polisi na hatujui kituo gani. Malia: Baada ya kujitambulisha askari, nini kilifuata? Shahidi: Aliangalia kile kitabu, hakuona majina ya waume zetu. Malia: Wakati anaangalia majina ya waume zetu, wakati wanaangalia majina ya waume zenu, nyie mlishiriki vipi? Shahidi: Wakati wanaangalia vitabu vyote tuliinama na kuangalia majina ya waume zetu kwa usahihi. Malia: Mmeangalia pamoja na askari majina ya waume zenu, hamjayaona? Nini kiliendelea baada ya hapo? Shahidi: Tulitoka polisi Central tukaenda Oysterbay. Tukajitambulisha kwa askari wa zamu na akaangalia kwenye kitabu, majina hayakuwepo. Malia: Baada ya kukosa Central, nini kilifuata? Shahidi: Alianza kupekua kitabu na kuangalia majina ya waume zetu, hatukuyaona. Malia: Baada ya kutokuyaona majina ni kitu gani kilifuata? Shahidi: Tulienda kituo kingine. Malia: Kituo gani? Central Police Dar es Salaam. Malia: Shahidi: Ikawaje? Shahidi: Ni vile vile tukajitambulisha kwamba sisi na waume zetu wameletwa kituo cha polisi, hatujui ni kituo gani. Malia: Mlijitambulisha kwa askari, nini kilifuata? Shahidi: Aliangalia kitabu na kukagua majina ya waume zetu. Malia: Wakati anaangalia majina ya waume zenu mlishiriki vipi? Shahidi: Wakati wanaangalia kwenye kitabu tuliinama tukaangalia majina ya waume zetu kwa usahihi. Malia: Mmeangalia pamoja na askari majina ya waume zenu, hamjayaona? Nini kiliendelea baada ya hapo? Shahidi: Tulitoka polisi Central na tukaenda Oysterbay. Tukajitambulisha kwa maaskari wa zamu, wakaangalia kwenye kitabu majina ya hayakuwepo. Malia: Baada ya kukosa Central nini kilifuata? Shahidi: Tulienda Tazara. Malia: Unaweza kueleza kwa nini mlienda Tazara? Malia: Unaweza kuiambia mahakama mara zote mlipokuwa mnatafuta, mlikuwa mnatafuta kwa namna gani? Shahidi: Mara zote tunataja majina. Mimi nilitaja jina la mume wangu Adamu Khalfani Kusekwa. Malia: Kitu gani kilifuata? Shahidi: Hatukuyaona majina hayo. Malia: Mmeshaenda vituo vinne kutafuta wenza wenu, hatua gani ilifuata baada ya hapo? Shahidi: Tulirudi nyumbani kwa sababu muda ulikuwa umeenda na tuliacha watoto wadogo. Malia: Nyumbani kwa maana wapi? Shahidi: Kwa mke wa Bwire. Malia: Kwa mazungumzo yako na mke wa Bwire alikwambia nini kimetokea kule Moshi? Shahidi: Aliniambia kule Moshi kuna wifi yake ambaye ni dada wa Mohamed Abdalla Ling'wenya. Jaji: Twende taratibu, mmeshazunguka vituo vyote, ilikuwa saa ngapi? Shahidi: Tarehe 13. Jaji: Oho, unakosa mtiririko kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye vitu vya kipolisi. Malia: Samahani Mheshimiwa Jaji, nirudi nyuma kumuuliza kama waliongea na mke wa Bwire. Malia, akakwambia nini sasa? Shahidi: Kwamba wifi yake amempigia simu kuwa Adam akiwa Moshi na Mohamed anakunywa chai. Adam alikuwa anazungumza na simu, ikawa kama kelele za mvutano, niache niache. Baada ya hapo wakawa wanamvuta kumleta sehemu za vyakula kwa sasa. Malia: Nini kilifuata?
Shahidi: Tulienda. Shahidi. Malia: Nyumbani kwa maana ipi? Shahidi: Kwa mke wa Bwire. Malia: Kwa mazungumzo yake na mke wa Bwire alikwambia nini kilitokea kule Moshi? Shahidi: Akaniambia kule Moshi kuna wifi yake ambaye ni dada wa Mohamed Abdalla Ling'wenya, Jaji: Twendeni taratibu, mmeshazunguka vituo vyote, ilikuwa ni siku gani? Shahidi: Tarehe 13. Jaji: Oh, unakosa mtiririko kwa sababu ninakosa mtiririko kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye vituo vya polisi. Mallya: Samahani Mheshimiwa Jaji, nirudi nyuma kumuuliza kama waliongea na mke wa Bwire. Mallya: Alikuambia nini sasa? Shahidi: Wifi yake amempigia simu kuwa Adamu akiwa Moshi na Mohamed akiwa anakunywa chai, Adamu alikuwa anazungumza na simu, ikawa kama kelele za mavutano, niachie, niache. Baada ya hapo wakawa wanamvuta kumleta sehemu za vyakula kwa sasa. Mallya: Nini kilifata? Shahidi: Kwamba alikuwa amepigwa akawa anavuja damu. Jaji: Hii ni habari mke wa Ling'wenya tukiwa na mke wa Bwire. Mallya: Huyo wifi yako anaitwa nani? Shahidi: Huyo wifi yake anaitwa nani? Shahidi: Anaitwa Athma. Jaji: Nafikiri turudi kwenye mstari hapo. Tunaanza kuzungumzia hearsay, yeye kaambiwa na mke wa Ling'wenya na mke wa Ling'wenya kaambiwa na wifi. Nafikiri mkiona kuna umuhimu mumtoe wifi aje kutoa ushahidi, ila hatuwezi kwenda hivyo. Mallya: Sasa Mheshimiwa Jaji. Mallya: Niliporudi nyumbani ikawaje? Sorry, sawa Mheshimiwa Jaji. Mallya: Mliporudi nyumbani ikawaje? Shahidi: Tulikubaliana tupite hospitali. Mallya: Mlikuwa na vyanzo gani katika kuwatafuta? Shahidi: Tulikuwa na picha zao. Mallya: Mlianzia wapi? Shahidi: Tulianzia hospitali ya Muhimbili. Jaji: Kwa nini mlianza kuwatafuta kwenye mahospitali? Shahidi: Ni baada ya kuwakosa kwenye vituo vya polisi. Jaji: Kwa off record tu, Moshi waliwaambiaje? Shahidi: Kwamba hawakuwepo, wameletwa Dar es Salaam, tukahisi labda wamepata ajali. Shahidi: Kwamba hawakuwepo Moshi, wameletwa Dar es Salaam, tukahisi wamepata ajali. Mallya: Mlipofika Muhimbili ikawaje? Shahidi: Tukajitambulisha na kueleza kuwa tunawatafuta waume zetu. Tulizunguka kwenye hodi na mochwari zote hatukuwaona. Mallya: Nini kilifuata? Shahidi: Tukaenda hospitali ya Amana tukajitambulisha na kuongea sorry, nasoma kama ilivyoandikwa, kuongea kwenye mahodi na mochwari hatukuwaona pia. Mallya: Baada ya Amana. Shahidi: Tulienda Mwananyamala tukajitambulisha na kuwatafuta waume zetu kwenye mahodi na mochwari zote hatukuwaona. Mallya: Siku ya tatu sasa mmeenda Muhimbili, Amana, Mwananyamala mkawakosa, mlichukua hatua gani? Shahidi: Ilibidi nirudi Chalinze kwa sababu nauli ilikuwa imeshaanza kuisha na kwa sababu nina mawasiliano ikabidi nirudi Chalinze. Baada ya kurudi Mallya, baada ya kurudi nyumbani kwa mara ya kwanza ulipata taarifa mumeo yuko wapi? Shahidi: Ilikuwa kwenye taarifa ya habari jioni. Mallya: Uliwaona wakiwa wapi? Shahidi: Mahakamani Kisutu. Mallya: Kituo gani cha habari? Shahidi: ITV. Mallya: Uliwaona au ulisimuliwa? Shahidi: Niliona. Mallya: Watuhumiwa walituhumiwa kwa makosa gani? Shahidi: Anashtakiwa kwa kosa la ugaidi na uhujumu uchumi. Mallya: Baada ya mwisho mme wako baada Mallya: Mara ya mwisho mme wako wakati Banakuaga, nasoma kama ilivyoandikwa, Banakuaga alikuwa anaenda Moshi kufanya nini? Shahidi: Kwamba kuna kazi imepatikana anaenda kuifanya.
Ikawaje? Shahidi: Niliwasiliana na wenzangu. Malya: Uliona hiyo taarifa ya habari saa ngapi? Shahidi: Ilikuwa saa 2 usiku. Malya: Mkafanya mawasiliano, mawasiliano gani? Shahidi: Tulikubaliana twende mahabusu kwa sababu hatukujua wamepelekwa mahabusu gani. Malya: Baada ya hapo nini kilifuata? Shahidi: Mzee Ling'wenya alikuja kutoka Mtwara. Malya: Kitu gani alifanya baada ya kutoka Mtwara Mzee Ling'wenya? Shahidi: Tulikuwa hatuelewi wapo mahabusu gani. Tulianza kutafuta mahabusu waliopo. Malya: Mlianza kutafuta mahabusu gani? Shahidi: Mimi sikuwepo, nilikuwa Chalinze. Tulifanya mawasiliano. Malya: Wakakwambiaje? Shahidi: Kwamba wameenda Keko wamemkosa, ila Segerea wamekuta wapo. Jaji: Akina nani? Shahidi: Mke wa Mohamed Abdalla Ling'wenya na Mzee Ling'wenya. Jaji: Mke wa Ling'wenya ni nani? Shahidi: Mke wa Ling'wenya na nani? Shahidi: Na baba yake, na mke wa Mzee Ling'wenya. Malya: Sasa ushajua wenzako wako. Malya: Sasa ushajua mwenza wako yuko Segerea. Hatua gani ilifuata? Shahidi: Nilikuja Jumapili kutoka Chalinze. Jumatatu tuliamka wote, mke wa Bwire Ling'wenya, tukaenda wote Segerea. Malya: Mlipofika Segerea ikawaje? Shahidi: Tulipokelewa na askari wa jinsia ya kike akatuelekeza leo si siku ya kuwaona mahabusu, mje Jumamosi au Jumapili. Malya: Baada ya hapo ulifanya hatua gani? Shahidi: Nilienda Jumamosi. Nilisikia maaskari wakisema ndo yule jamaa ambaye yupo kabatini. Malya: Ni nani aliongea hayo? Shahidi: Ni askari Shahidi: Nilienda Jumamosi. Nilisikia maaskari wakisema ndo yule jamaa ambaye yupo kabatini. Malya: Nani aliongea hayo? Shahidi: Ni maaskari niliowaeleza majina kuwa namtafuta mme wangu. Malya: Hatua gani ilifuata? Shahidi: Wakachukua funguo wakasema tunaenda kumleta. Malya: Unaweza kutuambia hapo ulipokuwepo pana taswira gani ili mheshimiwa jaji apate picha? Shahidi: Ukiingia Segerea maeneo ambayo kuna meza ya kuweka chakula na kuna chumba kama kina grill lililotenganisha. Malya: Kitu gani kilifuata? Shahidi: Nilimuona mme wangu akitembea kwa taabu kama vile inaonekana ameteswa. Malya: Unaweza kukumbuka mme wako amevaaje? Shahidi: Alikuwa amevaa singlet. Malya: Hali yake ilikuwaje? Shahidi: Amedhoofika na alikuwa amekonda sana. Malya: Mwendo wake ulikuwaje alivyokuwa anatembea? Shahidi: Alikuwa anachechemea. Malya: Ulichukua hatua gani? Shahidi: Kama utaratibu ulivyo wa pale nilibeba kwa ajili yake. Kama utaratibu ulivyo wa pale nilibeba kwa ajili yake. Jaji: Ulikuwa umeleta vitu gani? Shahidi: Chakula na sabuni. Jaji: Vitu ulimkabidhi nani? Askari. Shahidi: Askari. Akavikagua na akachukua, kisha nikamuona. Malya: Ulisema ulikuwa unamuona mme wako sasa anaelekea sehemu ni sorry. Ulisema ulikuwa unamuona mme wako sasa anaelekea sehemu, ni sehemu gani? Shahidi: Eneo la nyavu ambalo mnaweza kuzungumza. Malya: Ilikuwaje mazungumzo kati yenu? Shahidi: Nilimuuliza hali yake na kilichotokea. Malya: Alikujibu nini? Shahidi: Haki yangu. Shahidi: Haki yangu ni hivyo hivyo. Hapa imeandikwa haki, I mean alimaanisha hali. Haki yangu ni hivyo hivyo ilivyo nzuri. Malya: Alikuambia kwa nini hali yake sio nzuri?
Shahidi: Aliniambia kuna mateso alipitia wakati yupo Moshi, alipigwa sana, ndiyo maana unaniona nipo kwenye hali hii. Malya: Baada ya hapo? Shahidi: Alichukuliwa akapelekwa mahabusu. Malya: Nitakurudisha nyuma kidogo. Kilichokufanya utafute vituo vya polisi na mahospitali mume wako ni kitu gani? Wakili wa serikali: Objection wakili, ameshauliza. Malya: Sikuuliza kama aliulizwa, ni off record, nataka niingie kwenye record. Wakili wa serikali: Umeshaliuliza hilo swali. Jaji: Sijachoka kuandika, muulize tena. Malya: Nitakurudisha nyuma kidogo. Kilichokufanya utafute vituo vyote vya polisi na mahospitali mume wako ni kitu gani? Shahidi: Sababu tuliambiwa kuwa walitolewa Moshi kuja Dar es Salaam na tulienda vituo vya polisi kwa sababu tuliamini kama wangetusaidia. Tuliamini kama wangetusaidia. Malya: Vipi kuhusu ushiriki wa ndugu zake na mwanaume? Shahidi: Alikuja mama yake tukaenda naye Moshi. Malya: Kwa nini wewe na namba ya mume wako unasema huikumbuki kwa kichwa? Mie sorry, naisoma kama ilivyoandikwa. Huikumbuki kwa kichwa. Mie mke wangu naikumbuka. Shahidi: Kwa sababu alikuwa na laini mpya aliyotoka kuisajili. Malya: Kwa nini unasema ulipoenda Segerea hali yake ilikuwa tofauti? Shahidi: Alikuwa amekonda sana na macho yake yameingia ndani kama yameganda, amekonda kwa kweli, na pia nilimuona akiwa na alama kwenye mikono, wakati anaenda Moshi hakuwa nayo. Jaji: Ulisema uliona nini kwenye mkono? Shahidi: Alama ya kovu kwenye mkono, awali alikuwa hana wakati anaenda Moshi. Malya: Kwangu ni hayo. Jaji: Asante Malya. Jaji ana sorry, naisoma kama ilivyo. Jaji ao moja, mvua huathiri ratiba yetu, lakini.